Saa hizi wanalia ati oh, ati nimesema sijui wamekaa namna gani, ati sijui wamekaa namna gani. Si wao ndio walianzisha? Si walisema ati oh, angalia William Ruto vile amekonda. Sasa mimi nawaambia vile nyinyi mlianzisha, sasa mimi nataka niwaambie kweli, mimi nimepunguza weight, si ni kweli? Kwa sababu mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym ndio ukae chonjo. Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka, kichwa imefura sijui kiasi gani. Alafu jana mimi nimewaeleza endeni kwa gym, nimewaambia punguzeni chakula. Unajua wako na kiburi mingi, kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu. Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Na si kusema mnakula kwangu. Mimi niliwaambia tu mahali popote pale mnakula, punguzeni kidogo, wacha wananchi wengine wapate kitu ya kukula, tumbo karibu inapasuka, na muende kwa gym, ama namna gani? Si namna hiyo? That is all I said. Na nyinyi ndio mlianza hiyo debate, mbona mnalia? Mbona mnapiga kelele? Ama namna gani? Si walianzisha hiyo maneno? Sasa ninawajibu, nawaambia jameni, my friends, mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo, vile sisi wengine tunavyofanya, ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani na muache kuharibu hewa hadharani, mupunguzeni mambo hiyo, ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Kwa sababu mkipunguza kulala, pengine mtapata ajenda. Muwache mambo ya personality, tushindane kwa sera na tushindane kwa mpango, ama namna gani? Si nyinyi mko na akili, mtaamua. Si mnaamua kupingana na kile mtu kazi anafanya, ama mnaamua kwa njia gani? Na ule jamaa mwingine mwenye pepo ya ukabila na chuki, mimi nishampatia ilani, I have given him warning, ama namna gani? Hiyo pepo yako ya ukabila, mambo unaleta, unaenda kuibia watu mayatima na wamama ambao wajane, mambo unafanya kwa watoto wetu, hatutakuruhusu mahali popote Kenya hii. You have no moral authority to speak on anything in the Republic of Kenya. A man who has no morals, who has no equity, he has nothing in his mind, wants to give us a lecture in the Republic of Kenya. We will not give you space to lecture anybody. You cannot lead anything. You cannot lead any part of Kenya. You cannot lead any community in Kenya. You are a useless fellow. Wewe tulikufukuza bunge, wewe barabara yako ni moja, uende ukiendanga. Ama mnataka ule mtu wa pepo chafu ya ukabila atuletee hapa Busia? Aende akienda. Aende. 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 Ama namna gani? And that I am not apologetic about. Sijui kama tunaelewana. Si wao wenyewe walisema they want personality politics? Si wao ndio wameleta hiyo siasa? Mimi niliwaeleza twendeni kwa sera, wakasema hawana sera. Nikawaambia twendeni kwa agenda, wakasema hawana agenda. Nikawaambia twendeni kwa mpango, wakasema mpango yao ni William Ruto. Sasa nitakutana na wao na niko tayari, nitawanyorosha hawa. Oh, nani bado mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana. Hawa matapeli niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Niwanyoroshe waende wakiendanga? Wakabila niwanyoroshe? Wale wote wa chuki niwanyoroshe? Wale wote wa madharau niwanyoroshe? Wacheni kiburi kubwa bwana. Punguzeni kiburi, punguzeni hiyo maneno ingine.